Then how I encourage kids to come play golf, there's a tip. If you look at the TV, it looks very easy, and then you even try it. But then when you actually play it with a golf ball, it is actually very hard. But then you start keep on practicing and practicing, and then you get into it, and then you will know how to play golf properly, like how I do. I want to be the world champion in golf.
Siku moja nilikuwa kwenye shindano la golf pale Gymkhana, nilipangiwa kucheza katika kundi letu na mtoto mmoja kutoka hapa Lugalo. Akawa anacheza kiatu chake kimechanika, lakini anacheza vizuri, anatufunga sisi. Tulipomaliza kucheza 10, anacheza gofu, anaipenda, anaweza, lakini uchumi haujakaa vizuri. Sasa wapo wengi wa aina hiyo.
Elias Mlewi, mimi ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na pia ni mchezaji wa Lugalo Golf Club. Bwana, nimefurahi kwa leo kushinda na kupata makombe kama haya na kupata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano huko mjini Kenya.
Kwangu mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo, shindano kama hili ambalo lina sura ya kimataifa ni jambo muhimu, ni jambo kubwa, ni jambo la kupongezwa sana. Hivyo KCB Bank Afrika Mashariki, hongereni sana sana sana. Shindano hili sio tu linaishia kwenye michezo, linatusaidia pia kukuza na kuendeleza mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki ni jumuiya ya mfano. Hata jumuiya ya Ulaya, European Union, walikuja kuiga mfumo na muundo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tofauti wenzetu wameutekeleza kwa haraka zaidi. Hii si mara ya kwanza nyinyi kushirikiana na wadau wa michezo. Katika kipindi cha miaka mitano kuanzia 2017 mpaka 2021 mlikuwa wadhamini wa Ligi Kuu ya Tanzania. Kudhamini Ligi Kuu ya Tanzania kwa miaka mitano si jambo dogo. Na kumbuka, Ligi Kuu ya Tanzania ni ligi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Na sisi kama serikali, Ndondo Cup msimu unayekuja tumeipa uzito mkubwa zaidi. Tunaenda kutia nguvu ya serikali kuhakikisha inakwenda mitaa yote, sio ya Dar es Salaam tu, ya nchi nzima. Mmeunga mkono juhudi za serikali katika maeneo ya afya, elimu, mazingira na hata kusaidia watoto wanayeishi katika mazingira magumu. Hiyo inaonyesha kwa namna gani mnajali maslahi ya jamii. Ndani ya mwezi huu wa 8 mimi nitaomba shindano langu na KCB itapigwa hapa Lugalo. Mimi nitatengeneza timu yangu na KCB mtakuja na timu yenu. Weekend moja tutakipiga hapa. Bwana Paulo atakuletea majibu tu, na majibu unayajua kabisa kwamba mtakuwa mmefungwa, kwa sababu hamruhusiwi kumfunga waziri wa michezo. Na naomba wadau, kwa sababu kuna dhana kwamba gofu ni mchezo wa matajiri. Sasa unapopeleka gofu katika shule za msingi na sekondari, sidhani kama wale watoto ni matajiri, wala sio matajiri. Na hata hapa Lugalo ni mfano mzuri ambapo kuna watoto wengi wanacheza gofu chini ya umri wa miaka 10, lakini sio matajiri, wanatoka kwenye familia za kawaida. Siku moja nilikuwa kwenye shindano la gofu pale Gymkhana, nilipangiwa kucheza katika kundi letu na mtoto mmoja kutoka hapa Lugalo. Akawa anacheza kiatu chake kimechanika, lakini anacheza vizuri, anatufunga sisi. Tulipomaliza kucheza 10, tumefanikiwa kuingiza mchezo wa gofu katika mashindano ya shule za msingi na sekondari kuanzia mwakani.
2025. Tayari mwenyekiti wa Golf Tanzania Gilman pamoja na rais wa gofu ya wanawake Tanzania Madam Queen wameshafunga buti na kuanza maandalizi hayo. Katika hatua ya awali hii maandalizi ni makubwa. Kuanzia mwezi wa 9 tutakuwa tunawafundisha walimu wa hizo shule. Tukitoka kufundisha walimu mwezi wa 10 mpaka wa 12 tutakuwa na wanafunzi, ili kila shule, kila wilaya, kila mkoa waunde timu ya wachezaji wa gofu ili waweze kwenda kushiriki mashindano mwakani. Sasa hii ni safari ndefu, safari ambayo inahitaji wadau wengi, na leo tuna mdau mmoja hapa KCB. Tutumie fursa hii kualika KCB kuja kuungana nasi katika safari hii ya kuhakikisha tunapeleka gofu kwa watoto, gofu kwa kizazi kijacho. Tunaamini watoto hawa baada ya muda mfupi ndio wanaweza kuliwakilisha taifa katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kwa niombe KCB Bank na wadau wengine tuungane kusaidia mpango huo.
Lengo la haya mashindano, kama ambavyo wote tunajua, michezo ni afya, na KCB imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba inaendeleza michezo. KCB Tanzania tu pekee tumekuwa tukishiriki kwenye kuendeleza michezo mingi. Tulikuwa tuna sponsor ligi yetu hii ya mpira wa miguu, tumesponsor kwa muda wa miaka karibu 4. Hatukuishia hapo, tukaenda kwenye kusponsor marathon. Kama mnajua, hata mwaka huu tu tulifanya marathon kubwa sana ya autism, tulikuwa tunaisupport na imeenda vizuri. Lakini pia tukasema no, kipindi hiki ngoja tuende kwenye golf ili tuweze pia ku raise awareness kwenye golf in line with initiative ya KCB Group ambayo imefanyika.
Lakini zaidi ya yote ninashukuru sana washiriki wote ambao wameshiriki katika shindano la leo ambalo naamini wote tumemaliza salama, sijasikia ripoti yoyote ya majeruhi. Hii ni kuonyesha kuwa sasa uwanja wetu umekuwa mzuri, hausababishi majeraha yoyote, lakini pia hata umahiri wa uchezaji, kwa sababu kama si mchezaji mzuri hata kutembea peke yake hutatembea kigofugofu, kwa utaumia. Kwa hiyo inaonyesha kuwa sasa hivi wacheza gofu wengi tumekomaa.